Alizaliwa wakati gani? Usiku. Hata watoto wengi wanazaliwa, si ndio? Eh? Nani alizaliwa mchana? Watoto wengi wanazaliwa usiku. Amen. Aha, okay. Lakini maombi ya Yesu, Yesu alikuwa anaomba sana usiku, mchana yuko kwenye huduma, usiku anajitenga na anakaa, anaingia wapi? Anaingia kwenye maombi, mara hekaluni au mlimani. Hata wakati ule akiwa kule mlimani, wanafunzi wanalala, si ilikuwa ni usiku? Anawaambia ombeni, anarudi hapa anakuta wanakoroma, wanafanyaje? Wanakoroma, wamelala. Anawaambia amkeni, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Unaona, anaamsha, anaacha, anaenda, anaendelea kuomba, akirudi anakuta tena wamelala. Unaona eh? So ndio maana ni nzuri sana, ndio maana tunakuwa na mikesha ya Ijumaa, na wiki hii tutakuwa na mkesha, sawa sawa eh? Ijumaa usisahau, tunakuwa na mikesha. Kwa nini? Ili angalau basi tuwe na amen, ili angalau tuwe na nini? Tuwe na muda wa kutumia. Amen. Na ndio maana hata kwenye mkesha tunakuwa tumefunga, ilikuwa tunakuwa na chakula hapa. Halo? Sisi tunakuwa tuna chakula labda kakao kidogo tu. Amen. Kwa hiyo mimi nikushauri kwenye mkesha ikiwezekana kabisa, yani njoo ukiwa umefunga. Haleluya. Na pia kwenye somo tuliona kwamba ni vizuri kufunga usiku, ni nzuri sana. Inakupa nafasi nzuri ya kupambana, ya kuomba. Maana huna shughuli nyingi, hauko busy kama mchana wakati mwingine. Sio ufunge alafu lale kutu usiku, yaani masaa yote usiku umelala alafu umefunga. Siku wewe utakuwa umelala njaa. Unajua kufunga sio kukaa tu njaa. Ni pamoja na kuomba. Ndio maana inaitwa kufunga na kuomba. Usifunge alafu usiombe. Inaitwa kufunga na kuomba. Ukifunga bila kuomba umeshinda njaa au umelala njaa. Ni kama umekosa chakula au umegoma kula chakula, au umezira. Umegombana na mume wako au na mke wako ukagoma kula. Je, kuna watu wamegombana ukagoma kula chakula? Si hata chakula yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga unaacha kwa makusudi maalum. Okay? Lakini tukisema usiku, nenda usiku kwenye makasino na kwenye magesti uone vitu vinavyofanyika. Nenda mitaani na vichochoroni. Maovu mengi ya uzinzi na uasherati yanafanyika wapi? Usiku. Pita kwenye vichochoro vya miji, sijui wapi wapi, kwenye migomba, kwenye kao, kwenye mavichaka usiku. Utasikia utafikiri ni wanyama na manyoka yanakimbia, kumbe ni watu ambao wamevaa roho ya nyoka, wamekuwa majoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Yanafanyika usiku. Hapo ukienda shule wale wanakaa bodi wanashangaa, wanatoroka usiku. Wengine wanamuonga hata mlinzi. Walinzi wanapewa hela ili waachie wanafunzi wafanyeje? Wameshatinga trousers zilizobana, wanaenda disco, wanatoroka, wanatoroka hata mchana.
Hapana.
Kama kutoroka mchana watakaa wamevaa vizuri, wamebeba kabegi, wameweka hivyo vinguo vya aibu kwenye begi ili wafike site usiku wakafanye ushetani wao. Sawa sawa eh? Hayo ni mambo yanafanyika usiku. Unaona usiku na mambo eh? Usiku na nini? Na mambo. Maana ni giza giza, mtu anaweza hakuna mtu ananiona. Kwa sababu ni giza giza. Kwa hiyo shetani, nimesema mambo matatu ambayo ni adui, ni vikwazo vya maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo hao lazima tukabiliane na hao maadui, tupambane nao, tuhakikishe usiku tunautumia vizuri. Sawa sawa eh? Usipoteze muda usiku. Yaani usifanye bla bla. Tumia muda kuomba, tumia muda vizuri. Sawa sawa eh? Hakikisha kwamba unakuwa maeneo sahihi. Maana wanaotekwa pia hutekwa usiku. Ni rahisi sana kutekwa usiku. Halo, si unajua hata ukichelewa njiani usiku eh? Unaenda useme Mungu wangu nisaidie. Oh Mungu wangu roho yangu. Mungu niepushe tu sio kukutana na majambazi. Sio. Unaona kwa sababu ni nini? Usiku. Halo? Ndio maana unasikia wanaume wanakuwa kali. Nasema hivi, sitaki mambo ya usiku usiku hapa. Wewe umetoka wapi saa hizi? Usiku, maana usiku na mambo. Ni hatari. Sawa sawa eh? Eh? Halo?
Amen.
Na ndio hata watoto eh?
Mmoja huyu juzi kakosokoso na nyoka usiku. Ametoka dukani, sio alikuwa hajabeba tochi. Unaona eh? Kakanyaga nyoka. Kasikia kuna kitu kina kakanyaga nyoka, ile amekanyaga nyoka naye akainuka, naye akakimbia, sijui alisema shindo, sijui alifanyaje. Ndio akaja akasema, nimekosokoswa na nyoka. Ni usiku. Kwani ingekuwa mchana jamani? Eh? Mchana ni rahisi. Lakini naomba ukome kutembea bila tochi. Uliacha wapi tochi? Lakini sisi tunamshukuru Mungu, tunamwambia asante Yesu, maana angegonga ingekuwa kesi nyingine, si ndio eh? Ingetuhusu. Ingeanza kukimbizana. Vitu kama. Lakini mambo ya nini? Usiku. Okay. Waswahili wakasema kama sio Wameru, usiku haushoni nini? Haushoni Mungu. Okay. Lakini tutumie vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu usiku. Kuomba. Haleluya. Amen. Jifunza somo linaitwa somo la utoaji wenye nini?
Wenye mguso wa kimungu.
Hiyo ilikuwa juzi. Utoaji sio utoaji tu, lakini tulijifunza kuhusu utoaji wenye mguso wa kiungu. Utoaji wenye mguso wa kiungu. Nilisema mambo mangapi? Utoaji wenye mguso wa kiungu. Pale mwisho kabisa nilihitimisha nikasema hivi, una mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, utoaji wenye mguso wa kiungu unamkutanisha mtu na Mungu. Tukaona Mwanzo 22, Mwanzo 22 mstari wa 15 na 17 kwamba Ibrahim alipomtolea Mungu, haleluya, kuna mambo yalitokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yalitokea pale. Lakini kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 10, kuna mtu anaitwa Cornelius. Akaambiwa, malaika wa Mungu akamtokezea. Akaambiwa sala zako na sadaka zako zimefanyaje? Zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu, zimepata kibali mbele za Mungu. Akatokewa na malaika wa Mungu, akamletea message from heaven. Haleluya. Lakini kwa sababu ya nini? Jambo jingi, mtu mwingine ambaye tunasema naye alikutana na Mungu anaitwa nani? Anaitwa Mfalme Sulemani. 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 Sema Sulemani. Sulemani alimtolea Mungu sadaka 1000. Yaani alimchinjia Mungu ng'ombe 1000. Madume ya kutosha. Yale grade kabisa makubwa 1000. Mungu akamtokezea usiku akamwambia Suleiman, sadaka ya nini hii umeniletea? Sema jambo, mbona hujasema jambo? Mungu akamtokezea, ikabidi amtokezee, akamwambia hii sadaka unamaanisha nini? Mbona hujasema kitu? Unataka nini? Sema lolote, omba lolote, na utapewa, utatendewa. Haleluya. Naona nguvu ya sadaka inamsababisha mtu kukutana na Mungu. Suleiman akasema nipe hekima na nini. Mungu akamwambia no, sio hiyo hekima. Hii kwa level ya sadaka yako hii si hekima na maarifa na sio hiyo tu. Hiyo nimekupa, lakini na mali na fahari nimekupa. Alafu nimekupa na amani, utakuwa na vita katika ufalme wako wote. Sadaka yako imemaliza kesi. Una maadui, utakuwa na vita. Si upige makofi kwa Bwana. Haleluya! Kwa sadaka yake Mungu akakomesha vita. Daudi alikuwa mtu wa vita. Daudi alikuwa na maadui kibao. Lakini Sulemani hakuwahi kuwa na maadui. Watu umesikia Sulemani amechukua upanga wewe. Sadaka zake zikatengeneza amani na shwari katika ufalme wake. Halo, sika umeelewa hiyo? Sadaka yenye kumgusa Mungu inamkutanisha mtu na Mungu. Kwa ukitaka kukutana na Mungu, sadaka yako yenye kumgusa. Nikazungumza kuhusu sadaka. Sikiliza, nikasema Mungu angalii sadaka iliyoko mkononi. Anaangalia sadaka iliyoko wapi? Mungu angalii sadaka iliyoko mkononi mwako, anaangalia iliyoko moyoni. Maana yake iliyoko moyoni, hapo tuliangalia kipengele cha dhabihu. Sawa?
Dhabihu maana yake ni kuteketeza. Unaiteketeza kabisa, inaisha, haipo, sio ya kwako tena. Nikasema kwamba ni kosa sana kwa mtu kutoa sadaka alafu nakwenda kuangalia hivi ile sadaka yangu ni lini ilienda wapi, ilifanya nini? Eh? Sawa sawa, wewe ukishatoa achana nayo. Sawa sawa, eh? Achana nayo. Itumike, ifanyeje, itupe kule barabarani, wewe ulishatoa. Achana nayo, imeteketea, sio ya kwako tena, haipo. Sasa angalia, Mungu anaangalia sadaka iliyoko moyoni. Maana yake ni wewe kupe tafsiri. Maana yake ni kwamba anaangalia kile kitu ambacho unajua, sikiliza nikwambie, hivi ukipoteza shilingi 500, umetoka Tengeru labda kwenye toyo, alafu ukadondosha pochi au ukadondosha 500 au 1000. Nimesema si wewe toyo, na tafadhali nitakupa hela yote, nirudishe mpaka Tengeru niangalie mahali hiyo buku yangu imedondokea. Lakini ufikiri milioni 1 au 100,000 tu. Laki tu, acha tusiende milioni, 100,000 tu. Ikadondoka, wewe toyo, nakwambia hivi, hata kama unataka 10,000 nitakupa. Lakini naomba hivi spidi ya kutosha mpaka Tengeru hiyo 100,000 fanyeje? Nitafute. Kwa sababu gani? Hiyo ndio imekamata moyo hiyo. Kitu ambacho kinaweza kukupa, hiyo ndio Mungu anataka. Mungu anataka kile ambayo ikidondoka ikipotea, aliokota naye bahati yake. Hivi 100,000 useme mtu aliokota naye bahati yake. Laki. Aliokota bahati yake. Yaani simple tu namna, alafu unaendelea. Aliokota kwa bahati yake, alafu unaendelea. Kweli? Hapana. Hata basi kama hamna namna ya kurudi, lakini roho itauma. Yaani utasikia kujuta hata yeye ningejua hata mimi yaani ningelala tu. Yaani singejua ni safari nisinge. Yaani utanuunika we, maana imekamata nini? Moyo. Sasa jiulize, sadaka yako hiyo dhabihu, huwa unakuwa na sadaka za namna hiyo? Hiyo ndio ile ambayo sasa inamgusa Mungu, ambayo Mungu naye anagusika. Kumbuka, unajua kuna vitu vinamgusa Mungu. Unakumbuka yule mwanamke aliyemgusa pindo la vazi la Yesu? Nini kilitokea? Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Akamwambia Bwana, sisi wote hapa tumekusonga, sisi tumekugusa wote tu, kila mtu hapa. Anasema kuna mguso. Haleluya. Kwa kuna kitu unaweza kufanya kikamgusa Mungu kuliko watu wengine. Watu wengine wamemgusa lakini hajagusika. Lakini kuna kitu unaweza kufanya mbingu zikatikisa, yaani mbingu zikasema naam. Haleluya. Uwe na wakati unatoa sadaka za namna hiyo, hizo zinaitwa dhabihu. Haleluya. Haya, jambo la kwanza, kwa hiyo nimesema jambo la kwanza nimesema inakukutanisha na Mungu, sadaka yako hiyo ya namna inakukutanisha na Mungu. Lakini namba mbili nikasema kwamba sadaka yako inaleta baraka na ustawi. Ile sasa Mwanzo 22 anaambiwa hivi, ile mstari kuna ukisoma kuna ile hiyo mistari hapo. Ibrahimu anaambia hivi, Mungu anaambia hivi, kama nikubariki nitakubariki sana na kukuzidisha. Kwa kuwa kunizuilia hiyo dhabihu, hiyo sadaka iliyogusa moyo. Unajua kwa nini Mungu alingojea mpaka saa Ibrahimu ndo anamalizia kabisa, ndo akate kisu, ndo akate shingo Isaka? Mungu alitaka aone kwamba ameshaiteketeza, ameshaitoa moyoni mwake. Maana kitengo cha kutenda amefunga macho, amesema sasa kwisha habari, ameenda. Ile anamalizia, Mungu akamwambia stop, tayari. Haleluya, tayari. Amen. Lakini akiwa njiani kule, Mungu hakuingilia kati wala hakuongea chochote. Anasubiri afike kwenye ile point ya mwisho. Mungu akamwambia sasa, kama nikubariki na kuzidisha, nitakuzidisha. Haleluya. Haleluya. Okay, kwa hiyo baraka, utoaji wenye kumgusa Mungu huleta nini? Baraka na ustawi. Unataka kustawi? Halo? Ustawi kwako hakuko tu kutokana na bidii yako. Bidii ni ya muhimu, lakini hakuko tu kutokana na bidii yako ya kutafuta. Kuna watu wanatafuta, chuma ulete naye anachukua. Yaani ndio unapokazana kutafuta ndio anakazana na yeye kufanyaje? Wewe unakuwa kama mtu unakula, unakuwa kama mtu unakimbiza upepo. Halo? Lakini ukimtolea Mungu chuma ulete aweze kula pesa iliyobarikiwa. Halo? Nasikiliza nikwambie, siongee tu kwa ajili ya walioshuhudia, lakini sikiliza nikueleze ukweli. Usipomtolea Mungu vizuri, pesa yako italiwa na magonjwa, italiwa na kutu.
Wekeni pesa zenu mahali nondo na kutu hawezi kufanyaje? Wewe unafikiria kutu ni nini? Na nondo ni nini? Nondo ni wale wadudu wanaopekecha eti nondo mlaunga sijui nondo. Ni wale ni wadudu waharibifu. Ndio maana anasema hivi, mkitoa zaka anasema hivi nitamkemea alaye. Sasa usipotoa unatarajia Mungu ni dhalimu, yaani Mungu ni muongo kiasi gani? Wewe hutaki kutoa zaka, alafu Mungu ni muongo, awe muongo kwako akubariki. Si amesema kwamba usipotoa, ukitoa atakemea alaye. Sasa Mungu kemea. Wewe funga na kuomba. Mungu akemee anayekula kwa ajili ya kutokutoa. Kufunga na kuomba ni issue. Hiyo ni ufunguo, nilisema ni ufunguo, nilisema kuna ufunguo namba 1, kuna ufunguo namba 2. Kuna ufunguo namba ngapi kwenye hili kongamano hapo? Sawa sawa, kufunga na kuomba ni ufunguo namba 1 au ni mmoja wapo ya ufunguo, lakini utoaji ni ufunguo mwingine ambao niliupa sijui namba 2. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sio kila ufunguo utafungua mlango huu hapa, tukiweka kufuli sasa hivi hapo na kufuli pale, sio mlango funguo huo wa kufungua pale ndio utafungua hapa. Si ndio? Kila ufunguo una nini? Una mlango wake, au kila mlango una ufunguo wake. Kwa hiyo ukitaka mlango wa kubarikiwa na kustawi na kukutana na Mungu kiuchumi, Mungu akubariki, ufunguo wake ni ufunguo wa nini? Utoaji. Wewe funga na kuomba kweli utakuwa na upako, utakuwa na zile neema za kufunga na kuomba, lakini zitapwaya. Kwa sababu kila ambapo kuna mahali ambapo mlango ulitakiwa uwe wazi, ambao mlango ulitakiwa uambatane na hiyo funguo ya kufungulia ambayo ni ya utoaji. Haleluya. Ndio maana anatarajiwa muombaji ni mtoaji. Si unakumbuka Kornelio alikuwa muombaji na mtoaji. Kwa hiyo ukiwa muombaji ambaye si mtoaji, maana yake unatembea na sasa utafika Tengeru kweli? Utafika hivi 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 hata utafika nyumbani kwako kutoka hapa sasa hivi hapa. Uanze kutembea. Oh, tembea kwa imani. Yesu, tembea. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na Yesu hivyo na hawafiki na hautafika. Utaona safari ni ngumu. Utaona safari ni nzito. Utaona mchungaji anatudanganyaga hapa. Hello?
Amina.
Punga mkono kama hiyo si tamu, hiyo ni chungu tamu. Hiyo ni chungu tamu. Hiyo ni tamu. Ni tamu chungu eh? Hello? Kwa hiyo ujue kanuni za ufalme wa Mungu ziishi, yaani kanuni zimewekwa, ziishi hizo kanuni halafu ufanikiwe. Kanuni za afya zimewekwa, ukizifanyia kazi utaishi vizuri. Haleluya.
Amen.
Kanuni za kuishi kwenye ndoa zimewekwa, ukiziishi vizuri utafurahia ndoa yako. Kanuni za masomo ukizizingatia utafurahia masomo yako. Kanuni za ufugaji ukizingatia utafurahia mifugo. Kanuni za kilimo ukizizingatia utafurahi. Hata mimi na jasho lote, hata makofi hamna. Unajua kuna mtu atakula jasho lake. Hii jasho yangu nakulaje? Hata hamna mtu ananirushia buku. Lakini ikitokea tu hapo nani hapo mnakimbizia hospitali, mnakimbizia malaki anaenda huko. Bwana Yesu asaidie sana. Wale manabii na wenyewe wakawa wajanja. Mtu anakuja ananiambia, nabii wa Mungu, nimetumia 300,000. Naambia okay, sawa. Sasa unatakiwa hiyo 300,000 hiyo uitolee asilimia ulete hapo madhabahu. Ulete 300,000 kama hiyo. Ndio upokee muujiza. Hello. Eh? Unajua mwingine akaniambia, unajua hawa watu ni wagumu sana. Kwa hiyo inabidi sasa tuwatengenezee mazingira, maana watakamuliwa tu huko. Sasa inabidi tuwatengenezee mazingira ili wamtolee Mungu abarikiwe. Yaani mpaka utengenezee mazingira mpaka na kama kudanganywa au kama no. Unatakiwa uelewe. Ndio maana nafundisha. Haleluya. Namba 3, nikasema namba 3, namba 2 ustawi na baraka na ustawi. Namba 3 nikasema
Inakupa baraka. Inakupa baraka na baraka kwa wengine.
Inakufanya kuwa na baraka, yaani unakuwa mbarikiwa na wengine wanabarikiwa kupitia wewe. Yaani wewe unakuwa sababu ya watu wengine kubariki. Wewe inakubariki wewe na inakufanya wewe kuwa sababu ya baraka kwa wengine. Haleluya.
Ibrahimu anaambiwa uzao wako, mataifa yote duniani watajibarikia kupitia uzao wako. Haleluya. Wewe utakuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Watu wanashukuru tu. Mimi nashukuru kwa ajili ya fulani. Mimi nashukuru. Oh, nilipopata hiki alinisaidia. Nilikuwa nilala njaa. Watoto wangu walikuwa wamerudishwa shule, akanilipia ada. Unaona eh? Umekuwa sababu. Au sababu basi unaajiri watu na wapa watu kazi, si sababu ya watu kupata kazi, baraka hizo. Haleluya. Kwa sababu umebarikiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho jana nikamaliza na somo lingine ambalo linasema kutengeneza maisha yako ya baadaye. Eh? Kutengeneza nini? Hatuko pamoja? Kutengeneza nini? Maisha yako ya baadaye. Wanasema kuunda hatima yako, kutengeneza hatima yako. Haleluya. Kutengeneza hatima yako inakuhusu wewe mwenyewe. Yaani kutengeneza hatima yako. Anasema ijaze leo yako. Yaani leo yako ndiyo itakayotengeneza kesho yako. Kwa hiyo ijaze leo yako na vitu vitakavyoitengeneza kesho. Nikasema kwamba ukiona mtu ambaye amechakaa, ujue kwamba aliharibu leo yake, alishindwa kuitumia leo yake vizuri. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ijaze siku yako, leo yako, yani maadamu unaishi, ijaze siku yako na vitu ambavyo vitatengeneza hatima yako ya kesho, vitatengeneza kesho yako. Unaona, taabu yako iliyo nyepesi ya muda kitambo ya kufanyia utukufu ulio mkubwa uzidio kuwa mwingi tele. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kutumia nafasi ulionayo kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya kesho. Unapoomba, unapofunga na kuomba, unawekeza kwa ajili ya kesho. Haleluya. Kesho ambao ungelia, unalia na Mungu saa hii ili kesho usilie. Haleluya. Chochote unachofanya hakikisha unafanya kwa ajili ya unatengeneza kesho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizungumza somo la namna hiyo, lakini nikazungumza pale pia kwamba vipengele vingine nasema hivi ya kwamba usingojee mtu akuthamini, jithamini mwenyewe. Haleluya, jithamini mwenyewe. Na ukijithamini utathaminiwa. Mungu yuko tayari kufanya kazi na mtu aliyejitambua na ambaye yuko tayari kutembea. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Nani anatembea na Yesu? Ni wewe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anataka aone hatua moja, mwambie Bwana sasa tunatembea. Bwana sasa tunaenda, tunafanya kazi. Mungu anataka aone mtu ambaye yuko tayari kuchukulia hatua. Maamuzi yako ndiyo hatima yako. Wewe lazima uthubutu kuamua. Usipoamua, wanasema usipoamua utaamuliwa. Halo? Usipoamua utafanyaje? Utaamuliwa. Unajua usipojiajiri utaajiriwa. Usipoamua Halo? Usipojitumikisha Wewe usipojitumikisha utatumikishwa. Kwa hiyo bora ujitumikishe, yaani ujitume. Usipojituma utatumwa. Yaani hivyo tu. Kwa hiyo bora wewe ujitume. Haleluya. Bora wewe utumike ili usije ukatumikishwa. Na kadhalika. Naomba sitaweza kuongea zote pointi zote. Ninakupa wivu wewe ambao kuja uone kwamba wow, kumbe watu walikula vitu hapa. Haleluya. Naomba simama kwa miguu yako. Hata tukashiriki meza ya Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Oh my God. Thank you Jesus. Yesu, sijui kama nimesaidia watu. Sio kama kuna mtu amesaidika. Sio kama kuna mtu amenielewa. Sio kama kuna mtu anapokea muujiza kwa unajua anasema kamate sana ufahamu, elimu, usiache ende zake. Yeah. Penda kuwa mtu wa kujiongeza, kuongeza maarifa kila leo. Haleluya. Ongeza vitu vipya. Tuliangalia pia somo la hilo la ilikuwa ni jana au juzi. Ongeza vitu vipya kadri iwezekanavyo, ongeza vitu vipya. Ni sawa na vile nimeitisha hili kongamano, kuna vitu vipya unavipata. Lakini kuna watu wamepuuza, hawakuvipata. Kuna mtu hajahudhuria hata mara moja. Unafikiri utalingana na ambaye alihudhuria siku zote? Ha? Jitahidi sana kwa sababu hii hatua ya imani unadunduliza, unaongeza imani hata imani mpaka unakuwa ni jitu la imani ambalo limejaa giant. Haleluya. Kwa hiyo unapohudhuria, unapokuja maombi. Kwa mfano hapa Alhamisi hapa tunaomba kuanzia saa 4 hapa. Lakini Ijumaa tutakuwa na mkesha hapa. Unapofanya vile inakusaidia. Wewe ni Mungu.
Sitakuwa kama nilivyokuwa. Lengo na makusudi yako ni kunifanya mimi kuwa hodari, ni kunifanya mimi kuwa mtu mkuu. Lengo lako ni kunifanya mimi kuwa imara. Lengo lako ni kunifanya mimi kuwa thabiti. Lengo lako ni kunifanya kuwa shujaa. Lengo lako ni kuondoa vizuizi vya njiani. Lengo lako ni kuniandaa kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yangu. Asante e Mungu wangu, asante e Bwana wa majeshi, wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza. Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga.